Sisi Waislamu tuna sehemu pale Maka ambapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina ndio ulikuwa msikiti wake, na eneo hilo kwenda kusali tunaaminisha thawabu unazozipata. Kila mtu anagombania kwenda pale ibada, lakini wenzetu wanaingiza hela, naingia hela. Kuna msikiti Abu Dhabi umejengwa miaka 13. Huu msikiti unasaliwa siku moja tu Ijumaa, siku za kawaida ni tourist area. Kuna msikiti Morocco. Sisemi watu waingie misikitini, maana watu watatafsiri vibaya. Najua ukishasema hapo utakuja hivi mtoto atalaniwa huyu ata nini, lakini kuna maeneo ya Kilwa, Bagamoyo, hata maeneo ya kusini huku kwa nani, kwa nani Shaibu, yako maeneo historic sites za kidini. Tubadilishe aina gani za utalii nchini mwetu? We have to look forward na kutizama namna gani tutaweza kusaidia taifa letu. Naomba sana serikali sana, we have to remove this friction. Mentality za kizamani tuachane nazo. Mentality ya roho mbaya tuachane nazo. Mentality ya fitina tuachane nazo. Mentality ya mtu akifuatilia kitu akana huyu ana maslahi ya pesa tuachane nazo. Serikalini mtu akifuatilia kitu anaandika barua. Mimi nitakwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipata kero ya kupitisha bomba la maji taka kutoka upande wa Ilala kuingia upande kuvuka mwendo kasi. Ibidi lazima kibali cha mshauri kitolewe. TANROADS imeandika barua, kibali hakikutoka, kila mtu anaogopa kwenye labda na interest. Mimi took me, ilichukua zaidi ya miezi 4. Mimi took me one day, kibali kimetoka 7 za usiku. 7 za usiku. Kama mtu anasema na interest, I have interest. Interest yangu, I want to see this country moving forward chini ya mama. Tuna pending MOU ya balozi moja. Balozi moja 18, nitakupa baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu. 18 including michezo. Mheshimiwa Makonda, tumekosa viwanja vya Qatar sababu hatukusaini MOU zetu na wao watu. Tunakosa misaada ya irrigation, MOU hazijasainiwa. Nilipokutana na mabalozi, I did a lot of work for this country. Lazima tufanye kazi pamoja, na nategemea uongozi wako Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya mambo, wewe kiongozi wangu, nakuomba sana, let us work together. Bunge hili litakusaidia. Kwa hii generation sasa hivi impatient. Mimi nimepata bahati, mimi na umri mkubwa, lakini nimepita kwenye makundi yote haya, lakini mimi nina ujana zaidi ya vijana. I have ujana right in my heart. Sijabadilika mimi. Mmeniona nimebadilika? Nasema haya kama utani, lakini we have to move forward. Haiwezekani kwenye eneo letu mtu anakusanya trilioni 24 utalii, sisi tunakusanya 11 au 12. Why? Tunduma, nimezungumza na kamishna wa TRA. He's doing a very good job. Anazungumza na counterpart Zambia. Lakini kuna Lobito corridor inaanza karibuni. With this mafoleni haya ya kodi, kwa nini kusiwe one stop inspection? Kwa nini container ikitoka Dar es Salaam linatiwa hofu tukiwa Tunduma? Why lifunguliwe tena? Linafunguliwa sababu watu sijui na nini, sijui. We don't have to do this. Na leo Mheshimiwa Waziri Mkuu nakwambia yale makonde, usione kama kuna foleni, magari yanafichwa kwenye ICD, wanaogopa aibu ya foleni. Ndio maana ile Lobito corridor, Angola, Zambia, DRC, once it is done watatukimbia. Na imeandikwa changamoto ni hizi hizi tu, tax nini, kodi hizi, hakuna one stop center. Kwa mimi nasema tumsaidie Mheshimiwa Rais. Mawaziri mwenu mna innovation, msisubiri tu mpewe maelekezo, na nyinyi mje na mbinu zenu.